Naomba nikwambie maneno machache ambayo ni mazuri, na maneno haya yatakufanya uache kubagua baadhi ya kitu na uweze kufika mbali. Tunapokuwa tunaujenga mwili wa Kristo, Mungu huwa na kawaida ya kuita watu tofauti tofauti. Mtu tofauti tofauti, kuna wachungaji, kuna walimu, kuna mitume na kuna manabii. Kila mtu anakuwa ameitwa katika zamu yake, na hakuna mtumishi aliye bora kuliko mwenzake, kwa sababu kila mtu anaujenga mwili wa Kristo kwa jinsi alivyoitwa. Kuna karama tofauti tofauti. Mfano, karama ya unabii unatumika kama jicho la Mungu. Huyu unatumika kuyaona mambo ya sirini ambayo yamejificha. Nabii hutumiwa kuyaona na kumwelekeza mtu. Mtume, mchungaji, mwalimu, kila mtu anafaa. Hakuna mtu ambaye anafaa zaidi kuliko mwenzake. Ukikijua hiki kitu, hasa katika huduma, hauwezi ukaanza kumsema mtu kwa mabaya. Hauwezi ukampresent mtu kwa mabaya. Nikwambie jambo moja. Kuna baadhi ya wengine ni watumishi wa Mungu wazuri tu na Mungu amewaita, lakini kwa sababu ya maneno unayoyarusha kwao, yale maneno yanakufanya unashindwa kwenda kwa uwepesi. Kwa sababu gani? Biblia inazungumza haukuona haya, au Biblia neno lingine inasema hivi, akugusai wewe agusa mboni ya jicho langu. Ukimgusa mtumishi wa Mungu, haukuona haya kunyoosha kidole, haukuona haya kufanya hivi. Kila neno unalolitoa, angalia nyakati ya kulisema, muda wa kulisema. Kama halifai kulisema, liache kama lilivyo. Huduma Mungu huwa anawapa watu, kila mtu anampa kipawa chake. Kama mtu anapaka mtu kipawa chake, maintain kukaa mahali ambapo Mungu amekuitia. Usichafue huduma ya mtu. Na mimi haya maneno nimekwambia kwa sababu yawezekana kuna baadhi ya maneno unayaona, mambo yanaendelea. Nikwambie haya maneno, wewe jiweke mbali. Hii vita inaweza kuwa ni kubwa, lakini wewe isikuumize, iache kama ilivyo. Ukinyamaza, Mungu atasimama mwenyewe, atapigana mwenyewe. Na Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Amen.